Herbalisti ndo mimi naizungumza hapa. Ndugu zangu, nina rekodi video hii niko ziwani, niko Ziwa Nyasa. Japo makazi yangu ni Njombe, lakini ninavyorekodi video hii niko Ziwa Nyasa. Usije ukasema mimi ni mwongo, hebu tazameni. Umeona ziwa hili hapa, hili hapa, hili hapa. Ngoja niwasogezee. Hili hapa. Umeliona hili ziwa? Niko ziwani. Sasa mahususi yangu ni kuja kuwaletea video hii hapa inayohusiana na hii dawa. Hii dawa inaitwa mkunde poli. Kwa nini unaitwa mkunde poli? Kwa sababu uko kwenye jamii ya mimea aina ya mikunde. Umeona hivi? Hivi vikikomaa huwa vinakuwa kama hivi hapo. Umeona? Na ukibangua humu ndani huwa mnakuwa mna vimbegu. Ukibangua humu ndani huwa mnakuwa mna vimbegu. Sio kama mnaviona hivi, ukibangua humu ndani huwa mnakuwa mna vimbegu, jamii aina ya kunde, ndio maana ukaitwa mkunde poli. Sasa ndugu zangu, huu mmea ni dawa kubwa sana mno. Hii mmea ni dawa kubwa kwa sababu haya majani ni dawa. Mizizi ya huu mmea ni dawa. Mizizi yake huwa inakuwa ina rangi kama hii hapa. Mizizi yake huwa inakuwa ina rangi kama hii hapa. Huu mzizi hii dawa ukiing'oa mzizi wako unakuwa kama huu hapa kama mnavyoona. Hii dawa ni chungu mno mno zaidi ya sana. Dawa hii ni chungu. Sasa leo nitaelezea faida ya mzizi ambao ndio tunauona hapa pichani. Pia leo nitaelezea faida ya haya majani haya, faida ya haya majani. Tuanze na haya majani. Ndugu zangu, kwa wanaume ambao wana upungufu wa nguvu za kiume, kwa wanaume ambao wana upungufu wa shahawa, basi hii ni dawa moja nzuri nzuri sana. Unajua kuna watu wanahangaika wanapata changamoto ya nguvu za kiume, nguvu za kiume. Watu wanatoa shahawa chache, premature ejaculation. Watu wanatoa shahawa hazina ubora. Sasa ukijiona wewe una changamoto ya nguvu za kiume katika sehemu ya una upungufu wa nguvu za kiume, unatoa shahawa chache au unatoa mbegu hazijakomaa, njoo tafuta haya majani, njoo chuma haya majani haya. Umeona ndugu zangu, majani haya. Ukishachuma haya majani, ni chuma mengi sana, chuma kiasi hata cha kilo 5 au kilo 10. Baada ya hapo nenda kayachemshe. Wewe una changamoto ya nguvu za kiume, una changamoto ya kutoa shahawa chache, una changamoto ya kutoa mbegu ambazo hazijakomaa, basi nenda kachume majani haya ya mmea huu wa mkunde poli kama mnavyoona, nenda katumia kuchemsha kunywa, kachemshe kanywe, tumia kunywa kwa siku 45 ambao ni mara nne kwa siku. Saa 1 unakunywa nusu kikombe, saa 5 unakunywa nusu kikombe, saa 9 na saa 1 usiku. Nakwambia utakuwa una uwezo wa kupiga show vibaya mno, yaani utakuwa una uwezo wa kushikilia kumkamia mwanamke, una uwezo mpaka kufikisha hata bao 4 vizuri kabisa, hata tano. Ila licha pia kutoa bao 4 au tano, lakini pia utakuwa na uwezo wa kutoa shahawa nyingi, lakini pia utakuwa na uwezo pia wa kuwa na mbegu ambazo zimekomaa. Twende kwa wanawake, hamjawa nyuma na nyinyi. Nimesema kuna huu mmea wa mkunde poli, lakini pia kuna mizizi yake ipo kama hivi. Unaona mizizi yake ipo kama hivi. Wewe mwanamke ambaye unataka kuzaa watoto mapacha, wewe leo naelezea kwenye faida hizi mbili tu. Wewe mwanamke ambaye unataka kupata watoto mapacha, njoo chimba mmea huu wa mkunde poli. Ukishachimba mmea huu wa mkunde poli, nenda kachemshe kunywa siku 30. Nenda kachemshe kunywa siku 30. Siku utakavyoingia bleed yako na ukimaliza, ukishamaliza ile bleed yako siku ya kwanza na siku ya pili, shiriki tendo la ndoa katika masaa yale yanayogawika kwa tatu, katika yale masaa yasiyogawika kwa mbili, utashika mimba vizuri kabisa, tena watoto mapacha. Si tumeelewana ndugu zangu? Haya, kwa hiyo wewe mwanamke kama unahitaji kuzaa watoto mapacha, basi tumia mmea huu wa mkunde poli, utashika mimba vizuri kabisa, tena watoto mapacha safi kabisa. Kuna watu ambao niwaelekeza wamefanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, sina maelezo mengi sana ya kusema. Ninachowawishi watu mkatumie na ikawasaidia. Ndimi Fungilwa Herbalisti, ninawakaribisha sana katika kituo changu cha Galilaya Herbal Clinic ambako tunatoa huduma za tiba asili. Tunapatikana mkoa wa Njombe Katika mtaa wa Nzenge katika barabara ya Chalinze. Ndugu zangu, ninawakaribisha sana mpate kuhudumiwa. Una changamoto za uzazi, una changamoto ya magonjwa mbalimbali, yawe sugu, yasiyokuwa sugu, ya kuambukizwa na sio ya kuambukizwa, ninawakaribisha sana. Ngoja sasa mimi mwenzenu niendelee kula upepo huku ziwani. Yule ambaye atakuwa na maswali juu ya dawa hii kama hajanielewa, basi aniulize. Kama utakuwa na changamoto yoyote ile ya uzazi, wewe piga simu tu, mimi nitakusaidia vizuri kabisa. Asanteni.